Yaani kama hivi tunavyofanya huduma, utegemee watu wa karibu. Tegemea Mungu awatoe watu hata kule wanaita Mbagala Chamazi, sijui Mbagala Kongowe, huko mbali, watu watoke mbali waje mjini, wamtafute Mungu mahali ulipo. Maana wewe ni nyota kwa jina la Yesu. Sema mimi ni nyota kwa jina la nani? Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema amen. Yaani nyota yako inatafutwa. Kama watu wanavyotafuta dhahabu ndivyo utatafutwa. Hawataki kunielewa hawa. Ngoja nikupe ushuhuda moja. Alikuwa anafanya biashara. Sasa biashara yake ikaleta utata. Alikuwa ni ana mume wake, yeye anachoma mkaa, alafu yeye ndio anasambaza. Kwa hiyo sasa ikawa yeye analeta mkaa Arusha, ile wanaita ile fuso imejaa. Kwa hiyo fuso ikijaa ni kama gunia 300, gunia 250. Sasa mpaka afike Arusha unakuta gari mara siku nyingine imeanguka. Halafu ananiambia mahali gari inapoanguka ndiko ninaposhangaa, hata paonekani ni mahali pabaya, lakini gari inafanyaje? Inaanguka. Alafu cha ajabu akienda kuuza mkaa amesha kukopesha hela hapati, ni za usumbufu. Sasa siku moja tulikuwa kwenye maombi kama hivi, maombi ya jioni, ni ya jioni au ilikuwa Jumapili, sikumbuki, lakini ilikuwa ni maombi. Wakati ule mama amesikia, maana tulikuwa karibu na soko kama tulivyo karibu na stendi hapa. Sasa yule mama sijui kaja sokoni huko, si kaleta mkaa, sijui. Kasikia maombi. Maombi yanarindima yanarindima, akaja yule mama. Alipokuja akaingia akajichanganya, mimi nikamwona kwenye ulimwengu wa roho, nikamchomoa. Nikampa unabii. Nilipompa unabii akatoka mbele akalia machozi. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, napata shida. Mimi nikileta mzigo napata shida, pesa sipati zote, ninadaiwa madeni mtaani. Kamwambia natakaje? Akaniambia hata leo nimeleta mzigo. Taarifa nilizopata nikiwa njiani, watu wameleta mzigo, yaani mzigo umejaa mjini, watu wameleta mkaa, yaani umefurika kila mahali. Sijui nitamuuzia nani. Nikamwambia mimi naitwa Nabii Fire One. Sikiliza. Roho wa Mungu akanipeleka kwenye dhahabu. Nikamwambia unaijua dhahabu? Asiaga siye kuiona. Nikamwambia sasa vile dhahabu inavyotafutwa ndivyo mkaa wako utatafutwa. Akaniambia huyu baba anaongea nini? Nikamwambia vile wateja wanavyoifuata dhahabu ndivyo leo utafuatwa na mkaa wako, wala utatafuta mteja, watakutafuta wenyewe. Yule mama, na sio kwamba alikuwa anaenda maombi tena, alikuwa anasali kanisa nyingine ya kinabii tu. Sasa sijui ile nabii naye ni vipi. Hawana hata huo unabii kabisa. Halafu cha ajabu hata hekima hawana. Umekasirika?